Yes bana, ni mwendelezo wa habari za kimichezo. Tuko hapa stesheni, tuko na Juma Mwamba, mwanachama klabu ya Young Africans. Juma, kwema?
Ah, kwema, vipi hali mzee?
Shwari kabisa.
Amani kabisa.
Mambo yanakwenda?
Ah, namshukuru Mungu tumeamka salama, alhamdulillah.
Sasa bwana, Young Africans mmeendelea kuhakikisha wachezaji wenu muhimu wameendelea kusalia ndani ya timu yenu.
Yeah. Yeah.
Max Nzengeli ameongeza mkataba, Israel Mwenda amesajiliwa rasmi ndani ya klabu ya Young Africans. Ilikuwa inasemekana yuko pale kwa mkopo, lakini hatimaye yupo sana. Tuambie kwa namna ambavyo Young Africans mmeendelea kuboresha kikosi chenu, mnaona kabisa kuna dalili za kupasua kwenye michuano ya kimataifa?
Ah, hiyo nilikwambia tangia juzi kwa sababu target kubwa ya Yanga sasa hivi ni nje, sio ndani. Ndani hatuna mpinzani tena. Lakini kabla ya kuongea haya nitaka nitoe masikitiko yangu kwa wana Kigamboni kwa kumpiga chini president wetu, kwa sababu wamekosa mtu wa maana sana, kwa sababu mambo wanayofanya Yanga na wangemzingatia kumpa jimbo kule, basi wangepata faida kubwa sana. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo na masikitiko kidogo katika hilo. Lakini tukirudi kwenye swali lako, kuna mashine zingine sita zimetua pale. Wageni watupu. Watatu wa South Africa, mmoja wa Turkish na mwingine ni Spain. Nazungumzia kocha msaidizi, watu wa viungo, technician pamoja na benchi la ufundi.
Kabisa kabisa.
Kwa nini ni watu wa nje wote? Ndio hilo kwa mujibu wa swali lako. Sasa tuna target kubwa ya CAF, mashindano makubwa, kwa sababu tumeshaonja ladha yake na utamu wake. Tunafanya wenzetu wakubwa wanavyofanya, kwa sababu na sisi tuko wakubwa sasa hivi. Umeona bwana.
Simba.
Kwa hiyo tumeleta watu sita pale ambao madhubuti. Umeona bwana, tuna mpaka mtu wa analysis, video analysis. Yaani huyo kazi yake yeye amekaa na laptop yake juu pale anaangalia Mudasiri amekimbia kilomita ngapi, amefanya accuracy ngapi, simafahamu watu hao, yeye kazi yake ndio hiyo.
Hiyo kazi yake kuchambua tu video.
Alafu anampelekea coach. Yeah. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni kubwa, tunaenda kikubwa, sio kama zamani. Lakini yote kwa yote haya hayaji hivi hivi, kwa sababu tuna jemedari ambaye anajua football na anajua nyanja za mpira, that's why amechaguliwa kwenye CAF. Umeona bwana, ndio maana nimekwambia na masikitiko ya kule kumkata Kigamboni. Kwa hiyo ni mtu wa football na mambo ya football yanayofanyika pale yanaonekana. Yeah.
Juma, kwenye uga wa michezo yako mengi mara yanazungumzwa katika kipindi cha usajili. Tunaona watani zenu Simba Sports wameshusha fullback kutokea Afrika Kusini. Lakini bwana, baada ya kutambulishwa kwake watu wakaenda kwenye wasifu wake, inasemekana yupo kwa mkopo na ametokea timu ya Israeli. Pia kule alikuwa kwa mkopo wa miezi 6 na baada ya kumaliza mkopo wake hakupata tena nafasi ya kucheza. Pengine kwa namna ambavyo Simba wanasajili wachezaji, unahisi ni anguko lao rasmi kuelekea kwenye msimu unaokuja?
Yeah, Simba hii ni desturi yao, ni kawaida yao, kwa sababu hawako wazi kwenye kufanya assessment ya wachezaji. Nafikiri ni msimu wa tatu, uongo mwingi kuliko uhalisia. Anakuja mchezaji anapewa wasifu mkubwa kuliko uhalisia wa ambacho kitu wako nacho. Umeona bana? Hizo tetesi nimezisikia kwamba kuna wachezaji wanawachukua wana mikopo. Umeona bana? Ila mashabiki zao kwa maana wa fans hawaambiwi ukweli. Kwa hiyo mwisho wa siku yakitokea kutokea wanajitia aibu wenyewe, kwa sababu kwa mwaka huu aibu ambayo wamewapata, wewe leo hii unajitutumua hujapata kombe hata moja. Na mwanzoni ulisema hivyo hivyo kwamba una kikosi kipana, una wachezaji, una mashine kama anavyosema Ahmed Ally za kila aina. Una mchezaji mrefu kuliko goli, umeona bana? Sasa shehe, maneno yote haya alafu ukiwa hujapata kitu, hakuna anayekuelewa sasa hivi. Yaani ni sasa kama wimbi la nyuma alipindui meli. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Chombo kishatoka, hilo ni wimbi la nyuma. Umekosa kombe hata moja, Yanga akachukua yote matano. Sasa leo hii wewe unasimama mbele ya kadamnasi, unakuja kuzungumza mbele ya watu, nani atakuelewa? Ndio ile nilikwambia jana, amini amini aminiki, ndio Simba hao. Unawaaminisha watu wengi sana vitu vingi, lakini wakitokei. Mfano babangu Kisugu, mambo mangapi kaongea, ametokea? Mwisho wa siku leo anakimbia kijiwe, umeona bana?
Potea sasa hivi.
Anabifu na lazima apotee.
Habifu tena.
Anabifu na watu.
We.
Nakwambia kuna watu wa Simba mimi wako wanaomba namba yangu, anambia bwana yule babangu ana security yote, mwacheni tu. Umeona bana? Kwa sababu kuna watu wanaumia na Simba, wanatumia gharama zao, umeona bwana?
Msamehe.
Wanatoka mikoani, umeona bwana? Hawasaidiwi na mtu yoyote, kwa mapenzi wananunua jezi na kila kitu. Alafu mwisho wa siku unapohitajika ukweli, lengo na makusudio kusaidia klabu, anatokea mjinga mmoja kwa sababu anapewa 100,000, 200,000, anapindisha. Matokeo yake timu imeenda mlama hii. Kwa hiyo nikiwataja watu ambao wamesababisha Simba kufeli, wapo akina Kisugu. Sijui umenielewa?
Na ndio maana unakuta leo hii wako separate. Akina Mo wanasema hivi, wao wanasema hivi. Sijui umeelewa, kwa sababu wewe Yanga anakuambia anamleta Balla Conte. Wewe unasema wallahi wa billahi mimi nitatembea kichwa chini miguu juu mpaka Mbagala. Akija yule mtu kaletwa. Kwa kila jambo unaloongea ambalo unasema Yanga litatokea linatokea. Alafu wewe jambo ambalo unasema litatokea kwako wewe halitokei. Nani atakuamini tena?
Hakuna atakayekuamini.
Ndio ile nimekwambia amini amini. Kwa hiyo anafanana na Ahmed Ally, anafanana na Mangungu, anafanana na yule Mohamed tajiri wao. Wote magumasho watupu. Sijui umeelewa, wote magumasho. Sasa hapo utamwamini nani? Kwa hiyo Yanga kwa nini wanasema vizuri? Kwa sababu vitu wanavyovisema vinaonekana. Sisi pale kuna kila sekta. Yaani leo hii sisi Yanga wewe huwezi kutushauri jambo likawa geni. Sijui umeelewa? Nimekwambia ni benchi la ufundi watu 6 na kila mtu ana kazi yake.
Kila mtu ana majukumu yake.
Huyu fitness, huyu analysis, huyu viungo, huyu wa makipa. Wote wametoka duniani.
Huko
Wewe ukija utoe rai tu, lakini sio kutupangia. Njoo klabuni kwetu pale. Kuna watu wa digital, tuna waandishi wa, yaani kila sekta ya football ambayo ya kisasa inavyotakikana. Si tupo.
ina watu wake.
Utaongea kitu gani? Tunafanya sajili bora ambazo zinaonekana na matokeo yanaonekana. Wachezaji ambao tulisajili walipondwa, wametoka kuonyesha akina Aziz Ki, akina Soda Bemba wote. Tulikuwa tunaambia wachezaji pancha, sio wachezaji nini? Wamefanya mambo makubwa, wameondoka duniani. Simba kwa nini wewe wao ufanyi?
Hilo nalo neno.
Alafu wewe mimi mkubwa niko namba ngapi? Namba she unaambua namba ni nani tu, wazungu wenyewe wanakuambia. Kuna mambo unaweza kufanya mzee wewe kijana ufanyi. Si ndio? Sasa unakuta Simba sometime akili zao. Ndio maana leo umelipata dunduka ili hapo umeongea nalo. Simba wenye akili zao wote wamekimbia. Maana kakupeleka kwenye siasa, kakupeleka Chelsea, wewe unamuuliza maswali ya maana, yeye anazunguka tu, kakupeleka mpaka kwenye viwanja. Wewe ulikuwa una shida ya kiwanja. Kwa hiyo hawana la kuzungumza sasa hivi. Sasa acha wa delay. Umeelewa bwana? Sisi battalion tunazitangaza hizi hapo. Umeona bwana? Na lengo na makusudio sio ndani tena shehe wangu. Lengo na makusudio ni nje. Yes. Lete maswali.
Kwa namna ambavyo unaona Simba anafanya usajili, watu wanasema kwamba ni kama vile wameanza kuokota okota rasmi baada ya yale ambayo yanaendelea kutokea kwenye naniliu kwenye usajili, stories zinakuwa ni nyingi, wachezaji ambao wanahusishwa nao wanawakosa, mwisho wa siku wanashusha wachezaji ambao hamja kuwasikia, na mkienda kwenye profaili zao hawaeleweki mara mwisho kucheza ni lini, ni wamepotea, wameanguka, na licha ya utajiri ambao wanasema wanao, bado wanachukua wachezaji kwa mkopo, wanajua
Ndo yale yale nilokuambia mwanzo, kwa sababu mkubwa anafanya mambo kikubwa. Mkubwa afanye mambo kitoto. Wewe una hela, onyesha hela.
kweli.
Sijui umeelewa? Yanga sisi kipindi kile tunamfuata Aziz Ki tunamchukua milioni 400.
Nua.
Walianza kumfuata wao. Wakati huo wamemkosa mchezaji ni Adebayo. Wako na Babla kipindi hiko, kwa sababu ukiniambia Simba mwanamke ambaye amefanya mambo makubwa kwenye football ya uongozi ni yule mwanamke kuliko hata wanaume.
Barbara Gonzalez.
Kafanya mambo makubwa sana yule mwanamke, kwa sababu alionyesha ni mtu wa football. Yaani yeye ni mwanamke lakini kafanya mambo ya kiwanaume. Kwa hiyo kwenye sajili lenye akili na kukutumia hela tulianza sisi, tumemchukua Stephane Aziz Ki milioni 400. Mara ya kwanza Tanzania anasajiliwa mchezaji kwa hela nyingi. Chini ya engineer 700 na point. Umeona bwana? Simba walianza wao kufika pale, wakarudi nyuma. Kwa hiyo wao type yao wachezaji wa shilingi 50 50. Ndio maana hata unaposikia hii ya South Africa inaita ukakasi kwa sababu hiyo. Sisi mara nyingi tunakimbiliaga Kongo, ndio vibonde wetu. Afrika Kaskazini na huku kusini ni marufuku kutokana na mkorosho wetu. Sio, umeelewa? Mkorosho wetu mdogo, lakini sisi Yanga tumesubutu na tutazidi kusubutu kwa sababu tayari sasa hivi mkorosho upo. Sio, umeelewa? Sasa tajiri namba 1 anafanya mambo ya kitoto. Alafu JSM anafanya mambo ya kikubwa. Na ndio maana kuna watu walicomplain tajiri anadai milioni 87, sijui bilioni 87. Kuna wengine wakasema si hata supu hatujakunywa alafu unatuambia unatudai. Ni hoja ya msingi, aliongea kama kipumbavu lakini ni hoja ya msingi ile. Huyu mwenye hela ndogo mbona anafanya mambo? Watu wanagonga supu pale mpaka watu wa Simba wanakuja pale wanavamia. Mtu kaja kavaa kama hivyo anavamia. Anagonga supu na chapati mbili anapotea. Umeona bwana? Kwa hiyo Simba wanafanya mambo kitoto. Japokuwa wao wanajifanya wakubwa. Umeona bwana? Football ya sasa hivi haina ujanja ujanja. Wana watu wanasema wa mpira kina magoli kina nani, lakini je, wanaonyesha huo mpira wao kina try again? Sasa hivi watu football wanajua, sheria wanazijua. Ukifanya kitu kimagumashi inakuja inatokea matokeo yake inakuwa aibu. Juzi nimekupa mfano akina Lame Kilawi.
Magoli kaongee, mwisho wa siku amezalilika. Wewe kama mchezaji umemsajili, umeshamri, kwa nini usimchukue? Kona kona hiyo, kumbe mkubwa anafanya magumashi. Umeona bwana? Kwa hiyo wakitaka waondokane na haya, bosi mwenyewe kwa maana Mohamed aache magumashi yake, awe mtu wa fronti, umeona bwana? Na waliofuata wote waache hayo mambo. Watafikia kama sisi, lakini mwisho wa siku mtatulaumu bure, sisi tutachukua kila kitu. Nimekwambia juzi tumechukua kombe la sita hapo la vijana. Watu wameshtuka, oh, umecheza na nani? Umecheza na walevi, ndio tumechukua lipo kabatini sasa hivi la vijana. Kuna kina vijana wanaitwa kina Juma Popo hapo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo tunachokifanya Yanga ni mfano wa kuigwa. Umeona bwana? Mazembe alikuja kujifunza kwetu, watu wakashangaa hapa. Huyu mtu ana makombe matano. Umeona bwana? Klabu bingwa, shirikisho mawili. Anakujaje kujifunza Yanga? Sijui umeelewa? Lakini kuna kitu kakiona pale, kwa sababu kujifunza sio mpaka kwenye mataji, aina ya mwenendo na falsafa za mtu unaweza ukajifunza. Umeona bwana? Simba anaenda kujifunza nini sasa hivi? Sio umeelewa? Kwa hiyo huu mwaka ni mwaka wao wa kurekebisha makosa waliowafanya misimu mitatu na kuwaunganisha watu, kwa sababu kuna watu sasa hivi wameshasema waende uwanjani, kuna watu washasema sasa hivi wanunui jezi, umeelewa? Kuna watu wamesema wawe support mpaka waone mabadiliko kweli, na mabadiliko ya kweli wafuate mfumo wa Yanga.
Shukrani.
Asante sana.